Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Zari the Boss Lady pamoja na watoto wake Tiffah pamoja na Nillan.
Yep.
Inaonekana walikuwa wanatoka na nini, si unajua ndani ya mchuma.
Ndani ya mchuma. Sawa?
Naona bwana hapa walikuwa wanasikiliza wimbo wa babao na kucheza kweli kweli.
Yaani katika wimbo ambao Zari ameweza kuelewa sana ni wimbo wa The Ben akiwa amemshirikisha Diamond. Sio mara moja kuusikiliza. Kuna mara kwanza alisikiliza akasema kwamba papa kwenye ngoma umeua sana.
Alafu tunaona kila anapopost video anasikiliza pale kwa Diamond.
Anasikiliza pale kwa Mondi. Alafu tena baadaye tena kuna juzi kati amepost na video akiwa anasikiliza tena ngoma akasema papa, baby daddy, umeua kwenye hii ngoma, na akamwambia jamani nendeni mka downloads na mka stream hii ngoma ni nzuri sana. Akaishia pale. Kwa unaona ameamua yani ngoma inamuingia mpaka akasema kwamba da, ni jinsi ninavyoipenda mimi, natamani ningekuwa hata watu wote wangekuwa naipenda kama mimi ninavyoipenda, toka stream waka download wakafanya papa akapata mapesa, akina Tiffah akaenjoy huku. Unajua ni Mondi akipata pesa watoto wanaenjoy pia maisha.
Hii hadi Diamond ikitokea amemuoa Zuchu inakata kabisa hii.
Ya kusikiza manyimbo? Atakuwa anasikiliza kina P Square huko nani, nini, kina Harmonize, kina Alikiba.
Sio kipindi kile pana Tanasha alikuwa hata anasikiliza ngoma ya wa, lakini anaweka kwa nani tu?
Pale
Kwa nani yule?
kwa kipindi kile kwa Kofi.
Kwa Kofi. Anamweka tu ule basi.
Kwa
Akisikiza ngoma ya labda yuko na ile inama ni ya nani?
Diamond na nani Fari.
Anaweka tu pale kwa Fally. Kwa Diamond kitaka kule hapo anakata.
Anabadilisha. Maana yake anaonyesha mimi sikuelewi. Wimbo ni mzuri lakini sikuelewi. Penzi oyo oyo limeleta kwa wanangu, au kwa apigi huko anapiga ujula make bale kasama saka. Sema hapa ndo unapopaelewa. Kwa hiyo Asibi ana support kazi za papa kama kawaida. Anafanya juu chini mambo yaweze kwenda, waweze kupata chochote kina Tiffah, waweze kupata msosi, vitu kama vile.
Ni jambo zuri.
Mambo ni sana. Jambo kubwa sana.
Jamani, hebu tuangalieni hapo video ambazo Zari the Boss Lady bwana ameweza kuziposti akiwa na watoto wake.
Yeah. Guess who's here?
The manager.
The manager.
With the ladies.
With the ladies. That's what's up. I missed you though.
Take the whole thing.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, unaona Tiffah anavyoonekana anaangaliaga sana nyimbo za babake. Kwa sababu kila style.
Yeah. Anakuwa unakuta mama pia ndo kazi yake, anakuwa anarudishia, angalia tena baba yenu unaona Anaanza kucheza.
Mnaona hapo style hiyo? Tiffah anaiweza hiyo?
Kwa hivyo kidogo anaweka karibu na babao, wanakuwa wanajua baba ni superstar, baba yetu ni mkubwa sana, baba yetu kule Tanzania anakimbiza.
Msanii.
Kwa hiyo Zari mwenyewe anakuwa anafahamu kwamba Diamond kwa kweli Tanzania na kwa ndo hatari, yani ndo top yani. Yani anakuwa anaambia baba yenu kule Tanzania, East Africa ni hatari sana, watu wote wanamwaminia sana. Diamond ni mdedili kwenye muziki. Kwa
So hata akiendaga kwenye masherehe na nini, wakimwekea ngoma za Diamond anavyovaibika.
anakuwa na vibe ya, anakuwa na mzuka sana yani.
Haijalishi ipo na mwanaume mwingine.
Lakini tu papa yani hasa ina mashabiki zake wote jamani, Zari anaanza kucheza na katika anampenda.
Alafu wale wanakuwa wanamchochea. Wanaona huyu tukiweka hapa hivi anafurahia, hata hela ndo anatoa hapa.
Anasema yeye anafurahia. Anaweza akatoa hata pesa. Weka za Diamond tu, weka list ya nyimbo za Diamond, alafu mwisho utaweka ya Zuchu, alafu utamalizia Rayvanny kidogo kwa mbali, Lava Lava na hivi asikose. Kwa hiyo unakutana na enjoy yani yeye akiwa zikipiga zile nyimbo South Africa anakuwa anawajua. Unajua ni sawa na wewe uende sehemu, hata uende mbali kabisa, hata nje ya nchi, alafu kute nyimbo za kwenu zinapigwa. Sasa unasema huyu msanii wetu unampata vizuri sana. Kwa hiyo Zari yeye akiwa anapiga zile nyimbo, watu wanaweza kuwa wanamuuliza mashogazi, kwa Diamond na huyu Lava Lava. Yaani Lava Lava anaanza kuelezea sasa ni ameishi nao, anawajua ndani nje.
Aliyeanza kusaidiwa hapa alikuwa ni Harmonize. Harmonize akaleta, si unajua kiburi. Akawa ameondoka. Rayvanny huyu yani anakuwa anaelezea kwa sababu yeye ameishi nao. Yani wote, lakini haka nikapole sana kalavalava, lakini Rayvanny waga kidogo yani kama vile simuelewa, yani unajua zile anakuwa anaelezea anajua ndani nje, na watu wanapaka wanapata maana Cesar anafahamu kina Mondi live, kina Lava Lava, kina Rayvanny ambao sisi tunatamani kuona hata kwenye show.
Sasa unaona akija huko anafikiaga kwake.
Wanakuja nini? Zari, unajua Zari kidogo naye wanamheshimisha hii familia hii ya Mama Dangote. Yaani tukiacha si nini ile familia kidogo na inamheshimisha fulani hivi.
Kule hivi.
Yeah, South Africa inamheshimisha kwa sababu kwamba akionekana tu Diamond ni msanii mkubwa, South Africa wanamfahamu. Kuna watu wanatamani kumwona Diamond hata anapiga show, halafu Zari anaishi nao tu kawaida.
Wanafikia kwa Zari the Boss Lady.
Kwa hiyo Zari atakasema wanafikia kwa Zari, wanakula na mara wanaonekana mavideo ni nini?
Wakija South Africa wanafikia kwake. Kwenda kula.
Hey, papa wanacheka. Kwa hiyo Zari kidogo anapata heshima. Da, unajua Zari ndo Diamond akina Rayvanny nini?
Akija huko Diamond anazunguka naye kwenda kwenye supermarket, wanaheshimika.
Yeah. Yaani Zari kwa hiyo Zari anaweza kusema kwamba wale wanakuja kunikopata hela kwangu.
Wanasema ni nani huyu? Mbona yuko na Diamond?
Yani wanaweza yani wanawakubali watu. Ila kweli eti sema, walikuja juzi, walikuwa wanataka milioni 30, wamepeleza kwa wanataka kwenda kushoot, nikawa nimeongezea. Yaani watu wanaamini kwa sababu wanaona kweli wanakujaga pale kwake, alafu huyu hapa ana mavyuo nini, kwa hiyo inaonekana pia pesa ipo. Wanakujaga mno. Kwa hiyo usikie wana hela wale. Yaani juzi Lava Lava amekosa 18,000 ya nikabidi nimtumie. Kwa hiyo watu wanasema ila kweli Zari, Zari maana kiasi tunaonaga pale wanamheshimisha fulani hao washikaji wakina wa WCB, wakina Mondi, wakina Rayvanny wakiendaga kule nini kidogo wanamheshimika. Yaani sisi tunatamani kufanya
Wanampa sifa. Inaonekana pia na familia yake pia ni familia kubwa.
familia fulani vikubwa ya. Kwa hiyo kwa nini sisi tunatamani kuingia kwenye show za kina Mondi, lakini Zari yeye huwa tu yani akitaka tu yani anawaona tu tena anawapikia chakula, anapiga nao story. Yani maisha yao ni tofauti sana. Watu wakwambia Diamond hazoeleki, yani Diamond huwezi kusema kama nimemzoea mimi yani kwa hata ukimuona leo kama unashinda naye leo, kesho ukimuona ni kama umeona jitu fulani hivi yani una
Lakini Zari ana uwezo wa kumtukana.
na kumgombeza. Kumwambia hizi ndevu baba ti nyoa. Ema ndevu aliofuga sasa hivi, mwambie kuanzia kesho sitaki nikuone hizi, baba hizi unyama swag fulani nini ache nyoa. Kwa hiyo manake yeye anapata heshima fulani hivi hata kwa jamii inayomzunguka kwamba Zari yuko vizuri sana, ni mkubwa. Ni mkubwa sana kwa Mondi. Yaani Mondi anaenda kwa Zari anakopa hela nini fresh, maisha yanaenda kama kawaida. Zari kidogo ana heshima, imemheshimisha sana hii familia jamani. Anaye akubali kwamba mimi pasipo huyo kijana huenda nisingekuwa na upepo kama nilionao sasa hivi.
Lakini pia wanasema kule South Africa Diamond inawezekana asiwe anamheshimisha sana, akawa anaheshimishwa na yule marehemu mume wake.
Ivan. Ya pale kwenyewe lazima yani kwamba jamaa Lesi alikuwa na jina kule pia ameinvest sana vitu tofauti tofauti.
Yaani kule alikuwa ni kama vile Ginimbi Zimbabwe.
Yeah. Kwa maana lakini pia kama Mondi kuonekana pale kwake sasa Zari anajulikana.
Thamani kidogo inaendelea kumaintainiwa.
Anajulikana mpaka sina mezani Diamond wewe. Kwa wale wasanii wote na kwa mfano kama kipindi kile Ivan tulimuona yupo pale South Africa kwa Zari na kipindi kwa kina Mondi nini. Kwa kidogo sema yani wasanii kwa Zari tu hawaishi wasanii. Wasanii gani? Rayvanny alikuwa pale juzi, Diamond alikuwa amekuja. Wewe sasa wale si ni shemeji zake akina Rayvanny afu nani Mondi ndio kazane. Kidogo anaendelea yani jina lake endelea kuwepo tu. Ni mkubwa yule. Si unajua hata mume wake alikuwa ni mtu mkubwa pia, kwa gani walikuwa wanataka pia madoni pale kwake zamani. Kwa hiyo ni matajiri tu pale wanatua pale wenye pesa, vikao vinafanyika kwa Zari, lakini sasa hivi ni wasanii wakubwa pia wanatua pale. Kwa kidogo jina lake endelea kuheshimika. Zamani kwa Ivan akishuka pale na madoni wenzake kwenye pesa. Kwa tunafanyaje, tunataka tununue ndege vipi, unasemaje? Vikao vinafanyika pale, lakini sasa hivi wanaenda pale wasanii, tunatokea kwa Zari tunaenda kushoot video, tunarudi kupumzika kwa Zari. Heshima inakuwepo.
Weka komenti yako hapo chini, sita bitanana, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.